Waambie washikaji wote ambao wako mtaani kwako wa subscribe the title, alafu tutakuwa tunaenda sambamba kabisa hapa town, alafu waambie presenter Msomi, boyfriend bora Tanzania, Shady Romi, Mr Confidence, Golden Voice, majina kibao. Moja kati ya update ambayo inaumiza vichwa vya watu ni kulikuwa na mgogoro na mgogoro upo kati ya Clouds Media na Wasafi TV au Wasafi Media, lakini pia viongozi wao au wakubwa wao wako peace kinyama nyama, na unajua kwamba Clouds hawapigi ngoma za Diamond Platnumz wala ngoma ya msanii wote wa Wasafi. Lakini pia kwenye sherehe ya Zuchu tumeona kwamba Kusaga na Diamond walikuwa close, afu walikuwa meza moja. Sasa tunajiuliza kwamba wenyewe mabosi hawana beef, lakini wafanyakazi beef, au beef liliachwa na marehemu Ruge Mutahaba? Watu tunashindwa kuelewa. Na kuna kipindi Kusaga alikuwa anafanya harambee ya kuchangia watu wasiojiweza kununua barakoa na vitu vingine, akampiga simu Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akasema mimi nitachangia kiasi fulani cha fedha, na akaambia chagua nyimbo yote ambayo unaweza tuipige siku ya leo. Diamond hakutaka kuchagua nyimbo yake mpaka akabana bana mpaka akachagua Yope remix, na ile Yope haikupigwa pale Clouds. It indicating that kuna tatizo kati ya Diamond na wafanyakazi wa Clouds, lakini wenyewe mabosi wako vizuri, na baadhi ya picha kama hizo ambazo unaziona hapo kwamba hao hawana beef, ila tu wafanyakazi wana beef. Sasa nini kifanyike ambacho kitafanya wote waishi kwa peace, ngoma za huku zipigwe, ngoma za huku zipigwe, vitu kama hizo. Sasa wewe niambie, hivi unahisi ni njia gani ambayo inaweza ikatumika ili wawili hawa au hizi pande mbili ziwe sawa, na ngoma za Wasafi zipigwe kule na huku pia ngoma zipigwe? Itakuwa imetisha kinoma noma. Mimi naitwa Shady Romi, Mr Confidence 360. Drop your comment, alafu tutakuwa tumetisha kinoma noma wote, nasema bless.